TAG CCC Upanga, ikiwa ni asubuhi alfajiri kabisa baada ya mkesha mkubwa kwa shangwe. Nipo na dada hapa. Naona dada amependeza sana. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Anastella Rutayomi.
Wow, umependeza sana dada, umependeza sana.
Asante, asante.
Unaweza ukasemaje kuhusiana na hii ibada kwa shangwe? Kwa sababu nilikuwa na mimi mmoja wapo, nimeona watu wakihudumiwa kwa na viwango vya tofauti, tumeona watumishi wa Mungu mbalimbali wakifanya vitu kwa viwango vya tofauti. Wewe unasemaje kuhusiana na hii ibada ya siku ya leo, tuseme siku ya jana kuamkia leo?
Kwa kweli napenda kumshukuru Mungu kwa ibada hii ya kwa shangwe. Binafsi mimi nimebarikiwa kiroho na kimwili. Bwana amewatuma watumishi wake wakubwa, wasanii wakubwa wamekuja kutuhudumia, lakini pia na timu ya CASFETA Tayomi Praise wamesimama na Bwana amewatumia, na binafsi wamenigusa, nami pia nimebarikiwa.
Amen, amen. Asante sana dada Anastella.
Asante.
Mungu akubariki sana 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 sana.
Amina dada.
Asante sana. Huyo alikuwa ni mmoja wa washiriki wa ibada ya kwa shangwe. Kuna dada pembeni hapa. Dada amependeza sana sana sana. Karibu sana dada. Karibu sana. Unasemaje ibada kwa shangwe ambayo binafsi na mimi niseme tu kwa ubinafsi wangu pia nimebarikiwa sana. Ilikuwa ni ibada very powerful. Tumemwona Mungu kwa namna tofauti na akiwatumia watumishi wa Mungu kwa viwango vya tofauti. Karibu sana dada, unaitwa nani?
Naitwa Neema Athmani.
Una hapa CASFETA ni nani? Maybe kiongozi, nataka tujue.
Ni katibu msaidizi wa wilaya ya Praise na pia ni katibu wa EMC.
Hapana. Wow, tuna mtu mkubwa kabisa hapa ndani ya Tayomi Tanzania. Mungu akubariki sana. Kwanza dada, umependeza sana. Hongera sana.
Wow, asante sana.
Umependeza sana. Naona ndani ya Yesu kuna lipa na chenchi na baki.
Asante sana. Ya, kunalipa sana.
Umependeza sana dada.
Asante sana.
Unaweza ukasemaje kuhusiana na hii ibada hii, na pia unawaambiaje watu ambao wamekosa leo, lakini unawaambiaje kwamba mwaka tunatarajia pia mwaka ujao tutafanya? Unawaambiaje wala watu ambao wanakutazama kwa muda huu kuhusiana na hii ibada? Naomba useme kidogo. Karibu.
Okay, kwa kweli ninawaambia yani wamekosa pia kitu kizuri sana. Tumemwona Mungu kupitia ibada hii. Hakika maisha yetu yani hayajabaki kama yalivyokuwa. Na pia ninapenda kuwasisitiza au kuwashauri pia ibada ijayo wasikose, kwa sababu wataona mambo makubwa yakitendeka katika maisha yao. Wasikose.
Amen. Asante sana. Nilikuwa na dada Neema. Mungu akubariki sana. Pia nikumbuke kwamba ibada kwa shangwe huwa inafanywa mara moja kwa mwaka, na ibada hii inaandaliwa na CASFETA Tayomi IFM. Kwa hiyo hii hapa ilikuwa ni 2020 2021. Karibu sana. Nikiwasilisha kutoka Bonge Africa TV. Jina langu ni Faraja Msigwa. Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike na kucomment.
Mimi naipenda Bonge Africa TV. Usisahau kulike, share, comment na kusubscribe channel yetu.